Mi kwa majina yangu ni Mtoto Lumuchele, natoka kule Kakamega, na mimi nakuanga mwanahabari kwa News TV, tena nakuanga producer. Sasa leo nakuja kuonyesha vituko zenye ziko Kenya, muweze kujua vituko zenye ziko Kenya ni kama gani. Sasa tunaanza na jamaa mwingine, jamaa mwenye nini, yani katu kafupi kanaitwa Mtukufu. Mtukufu. Tunaanza na ako show. Mtukufu.
Mtukufu.
Ndio nini hivyo?
Karibu tule chips kuku.
Chemsi kuku. Wacha tuwakaribishe Kanairo.
Karibu Kanairo, karibu Kenya.
Nikujo ni show nini?
Kujani kushova koza wa Kenya.
Ni kama kani? Na hii si wisa, ni wisi. Hii ni wisi. Hii ndio ulikuwa unataka kunishow. Hiyo imeisha hivyo, wacha niwekee sasa Pastor Ng'ang'a wacheze ngoma ya nini, ya kilu, ya nini, ngoma ya Kikuyu.
Lakini kaka ewa maitho mailea.
Tuendelee.
Vitisho vyenyu Yesu tumanye ndakaya. Vitisho vyenyu Yesu tumanye ndakaya.
Wewe hapo sasa tuendelee na hiyo muziki. Hiyo muziki inashika sana.
Tokyo yetu yingwa pombe katika tingisha tambua. Tokyo yetu yingwa pombe yewe.
Hapa tunakuja kupata pastor akiwa anahubiria Biblia kuhusu ati usinyime mtoto fimbo.
Bebe msalaba.
Pastor, ati lazima ufuate mstari wa Yesu.
Lazima nifuate nyayo za Yesu.
Unafika wapi?
Napiga kwa kitabu ya Mithali 23 mstari wa 13.
Inasema aje?
Usimnyime mtoto fimbo.
Umfanye aje?
Swaga yeye atoke kwa shimo.
Ujumbe ndo hiyo. Sasa wache tuangalie huyu msanii ni nini anafanya hapa hivi. Msanii ni kuperform na perform, wache sisi tusonge mbele tuone ni nini iko mbele. Hapa hivi tunakuja kupata mwanaume mzima akiwa anaoshwa na analia kama mtoto, yaani ameshaogopa kuoka. Hii mambo inashangaza sana mtazamaji. Wacha tuendelee kuona tuone nini iko ndani. Sasa hapa hivi tunakuja kupata mwingine tena, pia yeye anaoka na nguo, ameshaogopa kuoka, anaoka tu na nguo. Alright, asante sana. Na tunakuja kupata mwanaume fulani akiwa ameshindwa kuoka, ameamua tu kuoka kama mtu mwenye ana akili. Sasa mtazamaji wa Mtoto Lumuchele News TV, wacha tuwaambie ile ngoma ya mwanamke sura mbaya.
Mwanamke sura mbaya,
Sawa, tuendelee.
ana tabia nzuri sana,
Hakuna mtu anaye.
hakuna mtu anayempenda, mtaishi maisha mema. Mwanamke sura mbaya, ana tabia nzuri sana, hakuna mtu anayempenda, mtaishi maisha mema.
Na hizo ni vituko za Mtoto Lumuchele. Na kumbuka mi napatikana YouTube, Instagram na Twitter, kila mahali kwa mtandao yoyote mi napatikana. Sasa ni sisi huwa tunacheza comedy nini, music nini. Sisi ni waimbaji, tunafanya vitu mbalimbali. Vitu kama DJ Afro, sisi ndio huwa tunapika. Na mimi nimekuwa sana sana mi ni producer, nimefanya kwa News TV tena. Nimekuja nikakuwa mtangazaji tena kwa radio. Nimefanya mambo mingi sana mimi venye unaniona hivi. Mi hata watu huwa wanashindwa mimi nafanya kazi gani, lakini mi ni producer, mi ni DJ tena, huwa nafanya producer.
Kwa nini station ya TV inaitwa News TV. Na tena mi ni DJ, ukienda pale YouTube utapata kuna music zenye nimemix pale. Ni vitu mingi sana tunafanya huko penye tuko.
Mtoto lumuchele, vijana tuokoke, tuokoke, vijana tuokoke, tuokoke, ni vizuri sana, tuokoke, si vijana, tuokoke, twende kanisani, tuokoke, tumjue Mungu, tuokoke, tunene.
Mtazamaji, wacha turudi kwa show kidogo. Sasa tunakuja kupata mwanaume akiwa amejifanya kukua mwanamke. Sasa anacheza hapa ngoma ati roho Bwana sijui na uwe.
Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele. Roho wa Bwana nawe, mwalimu wangu milele.
Hey.
Roho wa Bwana nawe,
Hey, wa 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 wa.